Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu, Uislamu wenyewe una nguzo na sote tunazifahamu kwamba ni nguzo tano. Kisha kuna daraja ya uumini na imani nayo ina nguzo, na kisha kuna daraja ya ihsan ambayo nayo ina nguzo. Daraja ya ihsan nguzo zake au nguzo yake ni moja, lakini ina daraja mbili, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alipoulizwa, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Nguzo ya ihsan ni wewe Muislamu ambaye pia ni muumini ukamwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, na kama hilo huliwezi, basi ufanye ibada ukitambua kuwa Mwenyezi Mungu anakuona. Ni nguzo moja, lakini ina sehemu mbili. Ili uingie katika wale wanaoitwa muhsinuna, wanaofanya ihsan, ni umwabudu Mwenyezi Mungu. Kila ukisimama katika ibada umwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, na kama daraja hiyo huiwezi, iko ya pili, usimame ukijua kuwa Mwenyezi Mungu anakuona. Na ilivyokuwa ibada ni jina linalokusanya yale yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Maana yake kwenye kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia, wakati unakifanya, ukifanye ukiwa moja na sifa moja kati ya sifa mbili. Ufanye kama vile Mwenyezi Mungu anakuona, kama vile wewe unamuona Mwenyezi Mungu, ule unyenyekevu wake, utulivu wake. Au ufanye lakini usiondoe kwenye akili yako kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Daraja hii ya ihsan na wafanyaji wanaoitwa muhsinun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza faida ambazo watu hao wanapata katika Surati Zumar aya 34. Mwenyezi Mungu anasema, lahum ma yashauna inda rabbihim, hao wanapewa watakacho kwa Mola wao. Dhalika jazaa'ul muhsinin, kwa sababu hayo ndiyo malipo ya muhsinin, wenye kufanya ihsani, wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kama vile wanamuona, na kama hilo hawawezi, wanamwabudu Mwenyezi Mungu wakijua kuwa Mwenyezi Mungu anawaona. Katika Surati Tauba aya ya 120 Mwenyezi Mungu anasema kuhusu watu hawa, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi, hatupi malipo ya wenye kufanya ihsani. Katika sura Al-A'raf Mwenyezi Mungu anasema, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehma za Mwenyezi Mungu ziko karibu mno kwa watu hawa wanaoitwa muhsinun, wanaofanya ihsani. Katika Sura An-Nahl aya 128 Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha ma'al ladhina taqaw, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumcha yeye, walladhina hum muhsinun, na wale wenye sifa ya ihsan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura Luqman, mwanzo wa sura mpaka aya ya 5, ndani yake Mwenyezi Mungu anaeleza sifa za hao muhsinun, za hao wenye kufanya ihsani. Kwa kueleza huku sisi tuweze kujiangalia na kujipima kama tumo katika watu hao, kuwa ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, na kama humuoni umwabudu Mwenyezi Mungu ukijua kuwa yeye anakuona. Mwenyezi Mungu anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim, kielezea kuhusu Qur'ani. Kisha anasema hudan wa rahmatan lilmuhsinin, kwamba Qur'ani hii, kitabu hiki kilichojaa aya zenye mafunzo na maelekezo mbalimbali, ni mwongozo kwa muhsinin, watu wenye kufanya ihsani. Kisha Mwenyezi Mungu akataja sifa zao, alladhina yuqimuna sala, sifa yao ya kwanza wanasimamisha sala. Na ikisemwa kusimamisha sala, wanaswali vile inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi na wewe tujipime, tunaswali vile inavyotakiwa, ambayo inaanzia kwa kwenye, je, tunaijua swala yenyewe? Sifa ya pili, wayutuna zaka, wakipewa mali zinazofikia kiwango cha kutoa zaka wanatoa zaka. Sifa ya tatu, wa hum bil akhirati hum yuqinun, na kuhusu maisha ya akhera, kuwa wao watakufa na kuna maisha baada ya kufa, kisha watafufuliwa kwa ajili ya hesabu. Wema waende peponi, Mwenyezi Mungu atujalie humo, wabaya waende motoni, Mwenyezi Mungu atuepushe. Hawa muhsinun wana yakini kwamba hilo lipo, na yakini kwamba kiyama kipo inaonekana kwenye matendo yako. Huwezi kuwa unawadhulumu wengine alafu ukawa na yakini ya kiyama. Huwezi kuwa unawaibia wengine alafu ukawa na yakini ya kiyama. Huwezi kuwa unazini alafu ukawa una yakini ya kiyama. Huwezi kuwa unakula riba alafu ukawa una yakini ya kiyama. Muhsinun wa hum bil akhirati hum yuqinun, wao kuhusu akhira wana yakini, na ndiyo maana wakisimama kwenye ibada wanaabudu kama vile wanamuona Mwenyezi Mungu, na kama hawamuoni wanaabudu wakiwa na yakini kwa Mwenyezi Mungu anawaona. Sura Al-Imran, Mwenyezi Mungu anataja sifa za muhsinun, wenye ihsani, ili na sisi tujipime. Anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanatoa mali zao katika shida na raha, kwenye uzima na ugonjwa, kwenye hali zote pakihitajika kutoa wanatoa. Walkadhimina alghaidh, Na wakikasirishwa wanadhibiti hasira zao, wanazuia ghadhabu zao. Walafina anin nasi, na wanawasamehe waliowakosea. Sifa zao hizo. Mwisho wa aya hii Mwenyezi Mungu anasema wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan, maana yake wenye sifa hizi. Sisi tujipime kwenye nguzo ya ihsani kwa sifa hizi. Sisi tujipime kwenye nguzo ya ihsani wakati tunapofanya ibada. Tunaabudu kama vile Mungu tunamuona? Kama hilo hatuliwezi, je, tunaabudu tukijua kwa Mwenyezi Mungu anatuona? Kwa sababu hiyo ndio nguzo ya ihsan, na malipo ya muhsinin ni makubwa mno. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر المبشرين بالجنة وعلى أزواج أبيهم وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.